Hello guys, kwenye video hii tuangalie dalili za moja ya gonjwa la zinaa ambalo linawasumbua watu wengi sana, ugonjwa wa kisonono ama gonorrhea. Gonorrhea inasababishwa na bakteria anaitwa Neisseria gonorrhea na ni ugonjwa wa zinaa, kwa maana ya kwamba ni ugonjwa unasambaa kupitia ngono zembe, lakini pia kupitia kugusana kwa majimaji ya muathirika na mtu ambaye hajaathirika. Ugonjwa huu unaathiri watu wote, wa kike na wa kiume, watoto na wazee bila kuchagua. Na kwa baadhi ya watu unaweza ukaonesha dalili katika hatua za mwanzo, lakini kuna watu wengine ni asymptomatic, maanake hawaoneshi dalili katika zile hatua za awali. Lakini sehemu kubwa ama watu wengi wanapopata hii changamoto ya hawa bakteria wa Neisseria gonorrhea, basi wanaonesha dalili, na dalili sometimes huwa zinakuwa tofauti kulingana na jinsia. Tuanze na kuangalia dalili za gonorrhea kwa wanaume. Kwa wanaume, dalili ya gonorrhea ama kisonono inaweza ikaja kama ifuatavyo. Kwanza, unapata maumivu makali wakati wa kukojoa, na hii changamoto inaweza ikatokea masaa kadhaa tu, masaa takriban 24 mpaka 48 baada ya kukwaa. Hawa bakteria wa Neisseria wanaweza wakaanza kukuathiri na kuanza kuona hii dalili ya kukojoa, na unapata maumivu makali sana, yale unahisi kama moto au kuna kitu kinachoma. Lakini pia unakuwa unatokwa na uchafu kwenye urethra, ule mrija wa manii ambao pia unapitisha mkojo kwa wanaume, ambapo ile discharge ama huo uchafu unaweza ukawa rangi ya njano, ukawa rangi ya kijani au ukawa mweupe unaofanana na usaha, na mara nyingi sana unakuwa unatoa harufu mbaya sana. Na hii dalili huwa inakuja siku chache tu baada ya wewe kujiexpose ama kupata hawa bakteria. Dalili nyingine kwa wanaume ni kuvimba kwa scrotum ama testicles, kwa maana ya korodani. Korodani zinavimba, na hii kuvimba maana yake kuna sehemu moja inaitwa epididymis ndani ya korodani, inaonekana kwamba tayari inakuwa imeshaathiriwa. Kwa hiyo kama korodani zako zinavimba, jumlisha hizi dalili nyingine, alafu ni kwamba siku kadhaa zilizopita umekutana na mtu ambaye unajua kabisa hayuko salama na haukutumia condom ama ulifanya ngono zembe, basi kuwa makini, kuwa hospitalini kucheki, kuconfirm ili uanze dozi. Dalili nyingine kwa wanaume ni sore throats, kwa maana ya kwamba koo linakuwa linawasha, koo linawasha muda wote, na hasa kama unapenda kuzama chumvini ama kufanya ile oral sex. Hawa bakteria gonorrhea wanaweza wakaathiri maeneo mbalimbali ya mwili wako ikiwemo maeneo ya koo, lakini pia wanaweza wakaathiri mlango wa kizazi kwa wanawake, lakini pia wanaweza wakaathiri rectum, kwa maana ya kwamba njia ya haja kubwa kwa wote wanawake na wanaume. Kwa hivyo kama unapata hii changamoto ya koo kuwasha na ni mtu wa kwenda chumvini na umekutana na mtu ambaye unahisi kabisa hayuko salama, basi ni vizuri kuwa hospitalini kupata uhakika. Lakini pia unaweza ukapata uchafu maeneo ya haja kubwa, tunasema rectal discharges, hasa kama hawa gonorrhea bakteria wamecolonize ama wamebahatika kufika eneo lile la haja kubwa, unaweza ukapata hizo changamoto za maumivu pamoja na kutokwa na uchafu. Hiyo ni kwa wanaume. Lakini kwa wanawake kuna dalili nyingi zina share, mfano maumivu zina share, lakini kuna baadhi ya dalili ambazo ziko specific pia kwa wanawake. Kwa wanawake dalili mojawapo ni kutokwa na uchafu sehemu za ukeni. Kwa mwanamke inaweza ikawa ni changamoto sana kuwagundua hawa bakteria wa gonorrhea mpaka aende kupima, kwa sababu kuna scenario nyingi sana zinaweza zikasababisha mwanamke kupata hizi discharges. Hata hormonal imbalance pia inaweza ikakusababisha mwanamke kutoa discharges ama kutoa uchafu ambao haueleweki. Lakini kwa sehemu kubwa uchafu ambao unaambatana na hawa Neisseria gonorrhea unakuwa ni wa rangi ya njano, na unakuwa ni green, yani njano kijani fulani, afu unakuwa ni mwepesi sana, una harufu kali mno. Lakini pia vile vile mwanamke atapata maumivu makali wakati wa kukojoa haja ndogo. Kwa mwanamke pia atapata zile pelvic pain, maumivu katika kinena na via vya uzazi kwa ujumla, pata maumivu makali. Lakini pia kwa mwanamke anaweza akawa anapata zile bleeding between periods, yani ukapata damu, ukatokwa na damu kipindi ambacho sio cha period, lakini damu ambayo inafanana na ile ya period. Ukishaona hivyo basi ujue kuna kitu hakipo sawa, na sio tu lazima awe Neisseria gonorrhea, lakini pia kuna ugonjwa kama chlamydia. Zote hizi zinaweza zikaonyesha hizi dalili na mwisho wa siku zikakusababishia matatizo ya PID. Kwa mwanamke, gonorrhea ndiyo moja ya sababu kubwa ya matatizo ya PID. Kwa hivyo unaposikia neno PID maana yake ni magonjwa kama Neisseria, kama gonorrhea au chlamydia. Ulipata magonjwa haya then yakawa sugu yakakutengenezea hizo pelvic inflammatory, yakasababisha uvimbe katika ile via vya uzazi kwa ujumla. Lakini pia kwa mwanamke unaweza ukawa unapata maumivu wakati wa sex. Unapokuwa unafanya tendo la ndoa unapata maumivu makali sana, na sababu yake unakuta hauijui, basi ujue kabisa tayari yawezekana una hizi PID, kwa maana ya kwamba tayari una uvimbe maeneo mbalimbali ikiwemo mlango wa kizazi ama uvimbe katika zile pelvic zako, ndio maana zinasababisha hayo maumivu. Vile vile kwa mwanamke kama hawa gonorrhea wamefika kwenye koo, unaweza ukapata ile changamoto ya koo kuwasha, lakini pia kwenye sehemu ya haja kubwa kama wamefika, pia unaweza ukapata zile changamoto sawa kabisa ambazo atazipata mwanaume. Kwa hivyo hizi ni dalili mama za kisonono, ingawa hizi dalili hazina garanti kwamba 100% ni kisonono. Tunashauri unapopata dalili kama hizi basi wahi hospitalini kwa ajili ya kufanya check up ya kina, kwa sababu kuna magonjwa mengine ambayo yanaweza yakaonyesha dalili kama hizi, mfano chlamydia, alafu pia tuna UTI, tuna ugonjwa unaitwa trichomoniasis, hapo unaathiri zaidi wanawake. Tuna ugonjwa unaitwa herpes simplex, nadhani kwa lugha nyingine ni mkanda wa jeshi. Tuna kaswende, tuna PID, lakini tuna fungus. Zote hizi ni maambukizi ambayo ama ni magonjwa ambayo yanaweza kukupa dalili sawa kabisa na zile ambazo unazipata kwa mtu ambaye ana kisonono. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.